Kampuni ya mafuta ya GBP Gulf Baka Petrol Limited imefanya uzinduzi wa kituo cha mafuta mkoani Geita katika kata ya Nyankumbu, huku kampuni hiyo ikikadiriwa kutoa ajira takribani za watu 2000 kwa nchi nzima. Akizungumza katika hafla fupi ya uzinduzi huo wa kituo cha mafuta, mkuu wa wilaya ya Geita Josephat Maganga akaitumia fursa hiyo ya uzinduzi kuiomba kampuni hiyo kutoa nafasi za ajira kwa wakazi wanaozunguka eneo hilo.
Wamama, mabinti kwa vijana wakapewa kazi hiyo ndogo wakafanya. Hatujalishi kwamba ni kiasi gani, hata kama ikiwa wawili watatu. Hiyo ndio tija tunayozungumza kwamba walau tutaona kituo chetu kinawaangazia pia wananchi wetu na watazidi kukipenda na kukilinda.
Rashidi Sefusudi, mkurugenzi wa kampuni ya Gulf Baka Petrol Limited GBP, licha ya kampuni yake kuwa na vituo takribani 42 nchini Tanzania, ametoa mwito kwa serikali kusaidia katika masuala ya biashara.
Kwa kweli fursa zipo kubwa na nzuri. Mimi wito wangu watu wawekeze, na haswa katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Sera Mheshimiwa Rais wetu ni kwamba watu wawekeze kwenye viwanda. Kwa hiyo hii ni mojawapo wa viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo nawahimiza sana watu wawekeze, na biashara zipo, fursa zipo, mahitaji bado yapo. Kwa hiyo naomba sana tuwekeze katika biashara. Biashara za mafuta ni biashara kubwa, pia hata biashara ndogo ndogo na hata kwenye viwanda. Kwa hiyo fursa ipo kubwa sana. Naomba serikali iangalie hilo kwamba migodi iliyoko katika maeneo haya basi iweze kutoa fursa kwa watu waliowekeza katika maeneo yale, mfano biashara mafuta, basi waangalie kwanza vituo vilivyoko pale. Tukishindwa sisi ndio wapeleke sehemu nyingine.
Leonard Bugomola, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita, na diwani Pasco Kimisha Sukambi wakatumia fursa hiyo kuipongeza kampuni ya GBP kwa uwekezaji mkubwa katika mkoa wa Geita.
Sisi kwa upande wa wawekezaji tunawaita, tunawakaribisha sana Geita. Kama ulivyoona huyu tulivyomkaribisha, hakuna mizunguko. Sisi kama anavyoelekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu Dr. John Joseph Magufuli, anasema mwekezaji anapokuja vitu vingine vitamfuata site, anatakiwa atangulie. Kwa hiyo sisi tunawaalika wawekezaji, tunao maeneo ya kutosha, na mpaka sasa hivi juzi tumebadilisha matumizi katika eneo letu la Forest, tumekwenda kutenga pia vituo vingine vya mafuta tunakuwa navyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wote ambao wanaona sehemu zingine wanazungushwa, hapa waje. Wakifika hapa hakuna mzunguko wote ule, watu watakwenda kuonyeshwa moja kwa moja site na mahitaji pamoja na huduma zingine zitawakuta wakiwa site.
Naiona faida kubwa ambayo inakuja kutokana na uwekezaji huu. Kwanza tukubali ni uwekezaji mkubwa katika kata yangu ya Nyankumbu. Ninaweza nikiri kwamba hakuna uwekezaji mkubwa kama huu katika kata yangu. Mimi kama diwani ninapoona vitu kama hivi sasa naanza kuona kata yangu ikianza kufunguka. Lakini nimejaribu kuongea na mkurugenzi mkuu kwamba sasa mradi huu umekuja, unaanzaje kutunufaisha sisi kama wananchi wa Nyankumbu? Bahati nzuri tuko vizuri. Tumeongea naye na ameniomba kwamba nifike ofisini kwake. Kuna vitu ambavyo ametaka niviweke katika maandishi ambavyo kimsingi vitakuja kuwanufaisha jamii ambayo inazunguka hapa.
Kasimiri Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.